Hello, mambo vipi? Hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV. Karibu katika ulimwengu wa burudani, matukio, habari na taarifa mbalimbali zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo bwana, tuko Tanzania. Tunajikiza katika habari moja ambayo kidogo imezua taharuki na wengi hawakuielewa zaidi nini mlengo wake mkubwa. Sasa Hatua TV, kwa sababu tunajua kupata taarifa sahihi na zenye uhakika ni jukumu letu, basi tukaona tukusogezee jirani taarifa hiyo. Ni kuhusu Wamachinga Kariakoo ambao tayari imeshagundulika na kukubalika kwamba tayari wanatakiwa kufanya kupangwa upya maeneo ya ufanyaji na kutoa huduma zao. Hii imekuja mapema tu mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutangaza rasmi kwamba kuna umuhimu wa kuwapanga upya hawa watu, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga katika masoko yao. Kulikuwa na mkanganyiko mkubwa sana mara baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo aliitoa hivi karibuni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana machinga wanahitajika katika pato la taifa, lakini bado pia changamoto ya wao kuuza mbele ya maduka imekuwa ni kubwa zaidi kiasi kwamba wanafanya hata watu walio kwenye maduka kupata ama kukosa nafasi ya kuuza. Sasa kupitia kwa makamu mwenyekiti wao wa Machinga Tanzania Bwana Steven Lusinde ametoa tamko rasmi ambalo ndilo analoliendea mara baada ya kufanya mkutano Dar es Salaam, lakini pia Morogoro. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Bwana Albert naye pia amezungumza, Bwana Albert Msando naye amezungumza na kubeba kabisa kuwakingia kifua wa machinga, huku akitoa sehemu ya mshahara wake kwa ajili ya kuwahudumia machinga. Utakuja kugundua ni habari na taarifa njema sana kwa machinga wengi nchini Tanzania, lakini pia na maeneo tofauti tofauti, hususan katika jiji la Dar es Salaam na Morogoro. Lakini nini ambayo yamezungumzwa na mwenyekiti wa Wamachinga ama makamu mwenyekiti wa Wamachinga nchini Tanzania Bwana Steven Lusinde? Hayo yote tumekuandalia hapa Hatua TV na tunakuletea habari kwa kina zaidi. Nikukumbushe kama bado hujawa mwanafamilia wa YouTube channel yetu, yani kwa maana ya kuwa huja subscribe bado kwenye YouTube channel ya Hatua TV, hujachelewa na bado nafasi unayo. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia na ubonyeze sehemu iliyoandikwa all notification. Lakini kama hiyo option kwako ni ngumu zaidi, kwa kuwa tunakujali na hatupendi uteseke, basi mwishoni mwa kila video ya Hatua TV, hata mwishoni mwa video hii nimekuwekea nembo ya Hatua TV pembeni ambayo itakuwezesha kusubscribe kirahisi zaidi. Cha kufanya tu ni kuigusa nembo hiyo ya Hatua TV, kisha itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, yani kwenye ulimwengu wa subscription. Baada ya hapo utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha utagusa alama ya kengele. Hapo utakuwa umejiunga na familia ya Hatua TV moja kwa moja, na utakuwa unapata video na taarifa mbalimbali punde tu zinapopandishwa hewani. Yani utakuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari zetu sekunde moja tu mara baada ya Hatua TV na timu nzima ya utendaji inapopandisha video zake hewani. Sasa bwana Steven Lusinde yeye amezungumza juu ya mwafaka ambao wameufikia kwa upande wa Wamachinga, na huyu ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga wote nchini Tanzania. Sasa amesema walikaa kikao ambacho kwa muda mrefu sana walikuwa wakikiomba kukaa na wadau wa maendeleo lakini na viongozi wakubwa. Anasema kwa bahati nzuri walikaa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla pamoja na taasisi maalum za ukusanyaji wa mapato na vitengo vya biashara, ambapo wanasema baada ya kukaa pamoja na Amos Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, basi wamezungumza mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na Kupanga upya maeneo ya wamachinga ambayo yatafanya kazi ili kutoa nafasi kwa wao kufanya kazi, lakini pia kutoa nafasi kwa wauza maduka pia nao wapate nafasi ya kuuza. Lakini mbali na hilo pia wameahidi kwamba kufunga baadhi ya mitaa ambayo huenda ilikuwa haitumiki, hiyo mitaa itumike kwa ajili ya biashara za wamachinga, huku pia kutengewa na maeneo mengine ambayo kama yatahitajika kwa wao kuhama ama kuhamishwa kwenda maeneo hayo, basi wanaomba ushirikiano kutoka kwao. Lakini bado Lusinde alizungumza kwamba baada ya kufikia hitimisho hilo, utekelezaji sasa unahamia kwa wakuu wa wilaya kama ambavyo ilielekezwa kwa wakuu wa wilaya wote kutenga baadhi ya maeneo kwa ajili ya wafanya biashara ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo, hususan wa machinga ambao wanatakiwa kufanya biashara zao pasipo kubuguziwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais alizungumzia swala la mamachinga kwamba tayari walishatoa mazingira rafiki kwa wao katika ulipaji wao wa kodi, kwamba wao watachangia kitambulisho cha mjasiriamali ambacho kinadumu kwa mwaka mzima na huwa kinalipiwa shilingi 20,000. Sasa wakuu wa wilaya pamoja na uongozi mwingine ambao unastahili kufanya utekelezaji na usimamiaji wa sakata hilo wanatakiwa kufanya mara moja ili kila mmoja apate nafasi ya kuchangia taifa, lakini pia wafanye kazi zao pasipo kubuguziwa. Sambamba na hilo pia mkuu wa wilaya ya Morogoro ambao ni manispaa kwa ujumla saizi iko hapa kwa Morogoro, naye amejitoa kimasomaso kama mkuu wa wilaya ambako amelazimika kutoa sehemu ya mshahara wake ambao alisema ni milioni 3 na point na inakatwa milioni 2,800,000 kwa ajili ya kwenda kujenga vizimba na mazingira ya majukwaa ya wamachinga katika halmashauri ya Morogoro. Utagundua ni jambo moja la kujitoa sana Bwana Albert Msando ambaye ni mwanasheria na wakili huyu amejitolea sehemu ya mshahara wake kwamba utaenda kusaidia wamachinga kwa kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi ya ufanyaji kazi. Akinukuliwa akisema, amesema angeweza kupeleka katika biashara zake sehemu ya mshahara wake huo, lakini ameelekeza kwa upande wa wamachinga ili kuondoa ugomvi ambao mara nyingi huwa inajitokeza kati ya wafanyabiashara wakubwa pamoja na wamachinga. Nini maoni yako juu ya taarifa hii, lakini pia namna ambavyo Albert Msando amejitoa zaidi kwa wakuu wa kwa wamachinga, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kufanya shughuli za ufanyaji wa biashara ziweze kuendelea zaidi, lakini ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuonyesha moyo wa kukuza pato la taifa. Acha maoni yako hapo nasi tutadondoka na kila comment ambayo wewe utakuwa umeiachia hapo. Lakini kama bado hujasubscribe, kumbuka tu mwishoni hapo nimekuwekea nembo ya Hatua TV, kwa kuigusa itakupeleka moja kwa moja katika ulimwengu wa kusubscribe. Then utasubscribe, pia utaacha comment yako. Kushare ni ruksa, lakini pia kukaribisha ndugu jamaa na marafiki ni ruksa vile vile. Kumbuka tu kwamba Hatua TV with you everywhere.